E bwana, taarifa ni kwamba mwamba wa mabao yule jamaa ambaye alisababisha Simba kutoingia robo fainali ya klabu bingwa Afrika, Samir Nurkovic, muuaji wa Kaizer Chiefs aliyetupia nyavuni goli 2 katika ushindi wa goli 4-0 wa timu yake dhidi ya Simba Sports Club ya Tanzania katika mchezo wa mkondo wa robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Huyu mwamba tayari yuko kwenye rada ya Simba na hivi sasa taarifa zinasema kwamba wakati wowote ule basi atashuhudiwa mwamba huyu akitia saini katika klabu ya soka ya Tanzania, Simba Sports Club. Sasa mshambuliaji wa klabu ya Kaizer Chiefs Samir Nurkovic anatajwa kuwa sehemu ya wachezaji wanaowaniwa na klabu ya Simba Sports Club ya hapa nchini Tanzania. Samir Nurkovic ambaye pia mkataba wake unaenda kutamatika mwishoni mwa msimu huu ambao inadaiwa mshahara wake wa mwezi ni milioni 140. Kama Simba watampata, watamsajili akiwa kama mchezaji huru. Striker huyu wa mabao kutoka nchini Serbia kwa sasa anakipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Amezaliwa Juni 13 mwaka 1992 akiwa ni Mserbia, lakini ameshabiana kidogo na nchi ya Montenegro. Kwa hiyo ni mchezaji namba 9 ambaye ana mabao mengi sana, lakini kimsingi amepitia katika vilabu vingi sana na amekuwa ni mtupiaji mabao na mkataba wake unakwisha. Kwa hiyo wakati wowote ule kama Simba wataweka dau la kutosha, basi huenda mwamba huyu tukamshuhudia katika viwanja vyetu vya hapa Tanzania ili kushuhudia akipiga kabumbu pale Msimbazi. Kwa hiyo ni taarifa ambazo mimi nakusogezea hivi sasa, bado ni tetesi, lakini huyu mwamba kama atatua basi ni mbora wa mabao, mbora wa kutupia, mbora ambaye anaweza akafanya safu ya ushambuliaji ambaye ameonekana kulegea sana katika klabu ya Simba ikaimarika, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga na kuasisti. Mimi nitakufahamisha zaidi kuhusiana na taarifa zake pale tu ambapo yuko tayari yeye kumwaga wino katika klabu ya Simba, lakini hizo ni taarifa za awali ambazo nakupatia kupitia Kala TV. Cha msingi, ili usipitwe na taarifa zozote zile za michezo na burudani, tafadhali subscribe Kala TV hapo juu ili tuwe sambamba kwa taarifa zote hizi utazipata hapa hapa.